Ethiopia ni moja ya nchi chache duniani zenye historia ya kipekee sana. Ukiachana na uzuri wa sura za wanawake katika nchi hiyo na umaarufu wa mtawala Haile Selassie, dunia nzima inafahamu Ethiopia ni nchi ya Kiafrika ambayo haikutawaliwa na wakoloni. Na sio kama wakoloni hawakujaribu kwenda kuitawala, hapana, walijaribu, lakini walishindwa baada ya kupigwa vita kali. Ukiwatazama kwa mwonekano watu wa Ethiopia hawana ngozi nyeusi kwa 100%, na hili linafanya tujiulize kwa nini watu hawa wako hivi. Lakini pia inaaminika kuwa watu hawa wana mbegu ya Kiyahudi ndani yao, kwani walitokana na mbegu ya Mfalme Sulemani wa Israel. Je, kuna ukweli wowote ya kwamba watu wa Ethiopia ni Wayahudi? Wacha tutazame ukweli juu ya hili kupitia maeneo mbalimbali. Ni matarajio yangu mpaka sasa umekwisha subscribe channel hii, na kama bado, tafadhali fanya hivyo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Katika historia ya utawala wa nchi ya Ethiopia, kuna kipindi cha utawala kilichoitwa Solomonic Dynasty, yaani utawala wa kurithi wa Kisulemani, ambao uliundwa miaka mingi sana kabla ya kuzaliwa kwa Kristo na ukadumu kwa maelfu ya miaka mpaka kufikia mwaka 1974, ambapo mtawala wa mwisho wa Kisolomoni aitwa Haile Selassie alipinduliwa kijeshi. Utawala huu pia ulikuwa ukiitwa The House of Solomon, yaani nyumba ya Sulemani. Utawala huu haukupewa jina hili kwa kujifurahisha tu, bali ni kutokana na madai kuwa watawala hawa walitokana na mbegu ya Mfalme Sulemani wa Israel, ambaye alikuwa ni mtoto wa Mfalme Daudi. Inaaminika kuwa utawala huu ulikuja Ethiopia na Malkia Sheba, ambaye alienda kumtembelea Mfalme Sulemani baada ya kusikia sifa zake nyingi ya kwamba ni mtu mwenye hekima sana, na alipofika kule hakutamani kurudi kama alivyokwenda, hivyo akarudi na mimba ya Sulemani, na baadaye akajifungua mtoto aliyeitwa Manelik au Manelik wa kwanza, ambaye pia alikuja kuwa mfalme. Lakini je, kuna ukweli wowote katika kisa hiki? Wacha tutazame ushahidi katika Biblia, ambapo ndio ushahidi wa kwanza wa tukio hili unapatikana. Biblia katika kitabu cha Nyakati wa Pili mlango wa 9, Biblia inasema maneno yafuatayo, na nukuu: Na Malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani, alikuja ili amjaribu Sulemani kwa maswali ya fumbo huko Yerusalemu, mwenye wafuasi wengi, mwenye ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vito vya thamani. Alipomfikilia Sulemani, akamwambia mambo yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala halikuwako neno alilofichwa Sulemani asimwambie. Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima ya Sulemani na nyumba aliyoijenga na vyakula vya mezani mwake na kikao cha watumishi wake na usimamizi wao wa ngoje wake na mavazi yao na wanyweshaji wake na mavazi yao na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia. Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizozisikia katika nchi yangu za mambo yako na hekima yako. Lakini mimi sikuyasadiki maneno yao, hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Wala tazama, ukuu wa hekima yako sikuambiwa nusu. Wewe umezidi kuliko habari nilizozisikia. Heri watu wako na heri hawa watumishi wako wasimamao mbele yako siku zote, wakisikia hekima yako. Na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe, ili akuweke juu ya kiti chake cha enzi kuwa mfalme wake Bwana Mungu wako, kwa kuwa Mungu wako amewapenda Israeli kuwathibitisha milele. Kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme juu yao, ufanye hukumu na haki. Basi akampa mfalme talanta 120 za dhahabu na manukato mengi sana na vito vya thamani, wala haukuja wingi wa manukato kama hayo aliyopewa mfalme Sulemani na malkia wa Sheba. Mwisho wa kunukuu. Katika mstari wa 12 Biblia inaandika nukuu, Mfalme Sulemani akampa malkia wa Sheba haja yake yote, kila alilolitaka, zaidi ya vile alivyomletea mfalme. Basi akarudi akaenda zake katika nchi yake, yeye na watumishi wake.
Mwisho wa kunukuu. Sentensi hii katika kitabu cha Biblia inaaminika kumaanisha kuwa Malkia wa Sheba alipoona hekima ya Mfalme Sulemani na yale aliyonayo, Malkia wa Sheba akatamani kuzaa na Mfalme Sulemani. Hivyo Mfalme Sulemani akampa mimba ambayo Sheba alirudi nayo nchini kwake Ethiopia na kwenda kuzaa mtoto aliyeitwa Menelik, ambaye pia alikuja kuwa mfalme wa Ethiopia na mwanzo wa kizazi cha wafalme na wa Ethiopia wenye mbegu ya Mfalme Sulemani, ikiwemo watawala waliofahamika kama Solomonic Dynasty, ambao utawala wao ulihitimishwa na mtawala maarufu duniani Haile Selassie mwaka 1974. Licha ya kisa hiki kuandikwa katika Biblia na vitabu vingine vya dini, hakuna ushahidi mwingine wa kitaalamu unaoonyesha safari hiyo ya Malkia wa Sheba. Lakini pia kumekuwa na mkanganyiko juu ya makazi ya Malkia wa Sheba, kwani wengine wamekuwa wakidai kuwa hakuwa mtawala wa Ethiopia bali alitokea eneo la Arabia, na wengine wakidai kuwa alikuwa mtawala wa huko Misri. Sasa kwa kuwa nimemgusia Haile Selassie, wacha tumtazame kidogo mtu huyu. Selassie alizaliwa tarehe 23 Julai mwaka 1892 katika eneo la Tafari Makonnen, na alichukua ufalme kutoka kwa mtawala wa kike aliitwa Zewditu aliyetawala Ethiopia kuanzia mwaka 1916 mpaka mwaka 1930 ambapo Selassie alichukua kijiti. Mtawala huyu anafahamika sana duniani kuwa kama alama muhimu ya imani ya Kirastafari ambayo imekomaa sana huko Jamaika na ilipata umaarufu sana baada ya Selassie kuingia madarakani. Katika imani hii ya Kirastafari, kuna baadhi ya wafuasi wanaamini kuwa Selassie ni Mesia aliyekuja mara ya pili. Selassie alifahamika pia kwa harakati zake za kuiunganisha Afrika, kwani wazo la kutengeneza Umoja wa Afrika lilitokana naye, na ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kwanza kabisa wa Umoja wa Mataifa ya Afrika AU, ambao kipindi hicho cha mwaka 1963 umoja huu uliitwa Organization of African Unity. Selassie pia alipambana sana na kukomesha utumwa. Kifo cha Haile Selassie hakikuwa cha kawaida, kwani siku ya tarehe 28 Agosti mwaka 1975, ikiwa ni mwaka mmoja tu tangu atolewe madarakani kwa mapinduzi, serikali ilitangaza kifo cha Haile Selassie na kudai kuwa mtawala huyu alikufa kutokana na maradhi ya korodani yaliyomsababishia afanyiwe upasuaji. Lakini baada ya muda, daktari aliyekuwa akihusika na afya ya Haile Selassie alikataa na kudai kuwa taarifa hiyo ya serikali si ya kweli, na akadai kwamba Selassie alikuwa na afya njema sana katika uzee wake. Mwaka 1994, mahakama ya Ethiopia ilitoa taarifa yenye ushahidi ya kwamba Haile Selassie hakufa kwa maradhi ya korodani kama ilivyosemwa hapo kwanza. Aliuawa kwa kukabwa shingo akiwa kitandani mwake, na waliokamatwa kwa tuhuma hizo walikuwa ni maofisa wa jeshi ambao pia walidai agizo la kufanya hivyo lilitoka katika ngazi za juu za kijeshi zilizokuwa zikiongoza nchi wakati huo baada ya kumpindua Selassie. Licha ya kisa hiki cha uhalali wa Waethiopia kuwa mbegu ya Mfalme Sulemani wa Israel kuonekana kama ni jambo la kufikirika tu, haiondoi uhalali kwamba kulikuwa na utawala nchini humo uliokuwa ukifahamika kama nyumba ya Sulemani na ulitawala kwa miaka mingi sana Ethiopia. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge nami kwa kusubscribe kisha alama ya kengele pembeni yake, lakini pia ni follow kupitia mtandao wa Instagram unaofahamika kama Bongo Fasta TV, ambako pia kuna stori mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwekwa kila siku. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, unahisi kweli Ethiopia kuna mbegu ya Mfalme Sulemani au unahisi mambo haya ni ya kufikirika? Niambie kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.